Yes, he's got about 60 or 70 meters to go.
Kabla ya kushinda nishani ya dhahabu katika mashindano ya Jumuiya ya Madola kwenye mbio za marathon, John Ekiru Kelai hakutambulika na wengi. Baada ya hapo, Kelai aliendelea na maandalizi kabambe kando na kushiriki mbio za Singapore Marathon alizomaliza katika nafasi ya tatu mwezi jana. Wakati wa mashindano ya mbio za nyika katika idara ya polisi wa utawala, Kelai alishiriki kama njia mojawapo ya kujipima nguvu.
Matayarisho yetu kwa kawaida huchukua miezi mitatu minne kukuwa tayari, na hilo lahitaji uanze mapema mazoezi yako.
Kelai hufanya mazoezi yake katika eneo la Iten na ana matarajio makuu mwaka huu kabla ya kushiriki katika mbio za marathon itimiapo mwezi Aprili, pindi tu atakapopata hakikisho ni shindano lipi atakaloshiriki. Licha ya kuwa mwanariadha wa mbio za masafa marefu, Kelai hakutajwa kwenye timu ya marathon itakayoenda Olimpiki.
Ninajenga ile foundation yangu katika mazoezi, jambo ambalo ni ya muhimu sana, ambalo linazingatiwa zaidi, kwa sababu tunapojua kuwa masafa marefu dunia yote inatazamia Kenya.
Kelai alianza kushiriki mbio za marathon kikamilifu katika mwaka 2002 na aliweza kushinda mbio za Singapore Marathon mwaka 2003 na zile za Brussels Marathon mwaka 2004. Kelai aidha ameshiriki mbio kama vile Eindhoven Marathon alikoandikisha muda wake bora wa masaa 2 sekunde 9.09 mwaka 2005, pamoja na Mumbai Marathon, National Capital Marathon na Toronto Waterfront Marathon. Victor Ogale, KTN Michezo.